The Profile.
Ruge Mutahaba alizaliwa mwaka 1970 Brooklyn, New York, United States. Kwa muda sasa amekuwa mmoja kati ya wasimamizi katika moja ya kituo cha habari jijini Dar es Salaam, Clouds Media Group in Tanzania.
Mimi naamini sana Clouds ni one family. Clouds ni kama mkono. Mimi naweza kawa kidole gumba, Ruge akawa kidole hiki, wewe ukawa kidole hiki, mwingine akawa kidole hiki. Ukikata kidole kimoja umeua mkono. Kwa hiyo Clouds ni kitu hiki kimoja. Na nawashukuru sana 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 kwa kutuunga mkono miaka 20 sasa hivi. Sisi ni watu wazima, lakini nyinyi mmetuunga mkono. Bila nyinyi kuwepo hapo, sisi hatupo.
Wengi hujiuliza background yake ya elimu iko vipi, lakini naomba nikujuze iko hivi. Alisoma elimu yake ya msingi Arusha Primary School kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la sita, na baadaye alihamia Mlimani Primary School where he completed elimu yake ya msingi, na baada ya hapo alijiunga na shule ya Forodhani Secondary kwa elimu yake ya O-level na baadaye Pugu High School kwa elimu yake ya A-level. Safari yake ya elimu haikuishia hapa. Badala yake, baada ya kuhitimu kwa ufaulu mzuri, alijiunga na chuo kikuu cha San Jose University of California, na hapo alipata elimu ya juu, yani degree in marketing, na baada ya hapo aliendelea zaidi kupata BA in finance. Wakati akisoma USA, rafiki yake Joseph Kusaga alikuwa akiendesha nightclub iliyokuwa ikijulikana kama Clouds Disco. Hivyo Ruge kwa mara ya kwanza akawa msambazaji pekee wa vifaa vya muziki tofauti tofauti, na baada ya kumaliza elimu yake waliungana na kuanza kushirikiana kwa pamoja, ambapo walifanikiwa kuanzisha kituo kimoja cha matangazo mjini Arusha kilichojulikana kama Clouds Media, na kwa mara ya kwanza ikaanza kusikika mjini Arusha. Ruge Mutahaba ni mkurugenzi mwendeshaji wa Clouds Media Group nchini Tanzania, na mara zote ametumika kama daraja la kuvuka kwa watu wengine kufikia mafanikio yao. Bila kuwa na kinyongo chochote, Ruge ameshiriki pia kuinua na kukuza vipaji vingi sana, hasa kwa wasanii wa muziki ambao ni wengi sana, kwa kumtaja mmoja mmoja siwezi kuwamaliza, ila amekuwa mtu muhimu sana kwa watu mbalimbali, hasa kwa wanaohitaji, ikiwa ni pamoja na Babu Tale ambaye ni meneja wa mwanamuziki mkubwa nchini Tanzania Diamond Platnumz. Ruge hakuwahi kuwa na familia, nikimaanisha mke, japo amewahi kuwa na mahusiano na aliyekuwa mtangazaji katika moja ya kituo cha matangazo Clouds Media Group na kubarikiwa kuwa na watoto wawili. Kutokana na mzunguko wa kimaisha waliachana na kila mmoja kufanya maisha yake, ambapo Zamaradi aliolewa na mwanaume mwingine kabisa, na hivyo ndivyo maisha yalivyoendelea. Siku za hivi karibuni kumekuwa kukisambaa kwa taarifa za kuugua kwa mkurugenzi huyo, japo ilikuwa si wazi sana, lakini kutokana na ukaribu wake na watu, kuna taarifa za chini chini zilizokuwa zikienea kuhusu kuugua kwake. Lakini kuhusiana na hilo ama kuugua kwa Ruge Mutahaba hadi sasa iko vipi? Sebastian alipokuwa akiongea katika kipindi cha Clouds 360 alisema kuwa kuanzia mwezi Mei hadi Juni mwaka huu hali ya afya ya Ruge ilikuwa mbaya, jambo ambalo lilipelekea ofisi yake impumzishe kwa muda. Na mnukuu kupitia kipindi hicho alisema hivi: ni kweli mengi yamezungumzwa, lakini ukweli halisi ni huu. Katika mwezi wa 5 kuelekea mwezi wa 6, hali ya mkurugenzi haikuwa nzuri na akatuomba kupata muda kidogo ili ashughulikie afya yake. Na tuliona hili litakuwa ni dogo tu na tukatoa baraka zote, lakini ripoti za kimatibabu zikasema muda wa kupumzika ni mdogo, hivyo akaongezewa muda mwingine katikati ya mwezi wa 6 na wa 7. Alirejea na kasi ya kawaida kwenye kazi, na wiki 2-3 hivi tukawa naye, na hapo ndipo tulikuwa tunakaribia kuanza tamasha letu la Fiesta Morogoro. Akatuambia inabidi aelekee kwenye taratibu za kimatibabu, na nilikiri bado changamoto hizo zipo, na madaktari walikiri kiongozi wetu ni mpambanaji na bado anahitaji muda wa kupumzika, na ni kweli hizo changamoto zilikuwepo. Lakini katika kuongea maneno yote hayo alizungumzia kuhusu swala la Rais Magufuli kuunga mkono matibabu yake. Napo alisema hivi, namnukuu: tunamshukuru rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kutokana na yeye tu mara baada ya kupata taarifa hizi Alinyoosha mkono wake kwetu na kutuambia changamoto za kiafya ni kubwa, na la awali ambalo anataka kulifanya ni kuchangia mfuko wa kiafya wa changamoto zisiwe za gharama na za kimatibabu na kutoa dola 20,000. So mpaka sasa mkurugenzi Ruge yupo nchini Afrika Kusini kwa matibabu zaidi. Na ninachoweza kusema ni kwamba tunapokumbuka kuwaombea ndugu zetu, changamoto zetu, tukumbuke pia kumwombea Ruge Mutahaba ili afya yake iweze kuimarika zaidi. Naitwa Given Mashishanga na hii ni profile fupi sana ya kwake Ruge Mutahaba ambayo nimependa tushare kwa siku hii ya leo. Unatamani next time tuwe na ya nani? Drop comment yako hapo chini then mimi nitapita nayo. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.